Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wanasiasa na wafanyabiashara wa Afrika wakutana nchini Senegal kwa mpango kabambe wa kuchangisha mabilioni ya dola kwa ajili ya elimu barani humo. Uchunguzi wa BBC wabaini kuwa Taliban kwa sasa wanafanya harakati zao wazi kabisa kwa asilimia 70 nchini Afghanistan. Binti wa miaka 16 kutoka Palestina atafikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Israel kwa kumwasha kofi mwanajeshi wa Israeli. Na katika michezo, mahakama ya kusikiliza mashtaka katika michezo yabatilisha marufuku ya maisha kwa wanariadha wa Urusi walioshutumiwa kutumia dawa haramu michezoni. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mkutano wa wadau wa elimu kimataifa umeanza hii leo mjini Dakar. Umehudhuriwa na marais wa Senegal Macky Sall na wa Ufaransa Emmanuel Macron. Mkutano huu umejumuisha wajumbe kutoka mashirika ya kimataifa ya kutetea haki, taasisi na mashirika binafsi ili kutafuta fedha za kuwekeza katika sekta ya elimu kwa nchi zinazoendelea. Senegal, ambao ni wenyeji wa mkutano huo, una idadi kubwa ya Waislamu na moja ya changamoto zake ni kuifanya elimu iwe ya kisasa zaidi katika shule zinazofundisha Quran maarufu kama madras. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Ni kawaida kuona picha kama hizi jijini Dakar. Talibes, wanafunzi wa daras, yaani shule zinazofunza Quran, wakiombaomba mitaani. Wengi wao wanatoka maeneo ya vijijini. Wazazi wao wanafikiri wanapokea elimu ya kidini, lakini wengine hawatajifunza hata aya moja ya Quran. Wachache watabahatika kwenda Children's Empire. Hapa kuna chakula, makao na raha. Wameokoka kutoka hali mbaya ya maisha ya barabarani.
S'il ne vient pas avec l'argent,
Asiporejea na kiasi fulani cha pesa atapigwa. Watoto wananyanyaswa sana. Mtu anawezaje kustahimili kuona watoto katika hali hii? Wanahitaji kupendwa, kutunzwa na kuwa na familia zao. Ni haki yao.
qui ont aujourd'hui besoin d'amour.
Mwanaharakati wa haki za watoto anailaumu serikali kwa kutozidhibiti vya kutosha shule za kidini na kutopiga marufuku watoto kuwa ombaomba. Mswada wa kuingiza elimu ya kisasa katika daras uliandikwa miaka kadhaa iliyopita, lakini bado haujafanywa kuwa sheria. Katika shule nyingi za chekechea zinazofundisha Quran hawana vifaa vya watoto kuchezea wala hawajifunzi uchoraji. Wasichana hawahudhurii masomo, hawachangamani na wavulana katika darasa moja, na masomo yao ni kuhifadhi Quran zaidi. Mkurugenzi wa dara hili eneo la makazi ya kifahari mjini Dakar ni miongoni mwa maimam wanaotaka mabadiliko katika shule zinazofundisha Quran.
J'encourage.
Ninawahimiza wazazi wote kuukubali mswada huu unaolenga kuleta usasa kwenye elimu na kudhibiti madrasa. Tumefanya mikutano mingi na wasimamizi wa shule za Quran kuwafahamisha haja ya kuimarisha mazingira katika shule na ubora wa elimu.
Kuna shule zaidi ya 5,000 zinazofundisha Quran hapa. Katika nchi hii ya Kiislamu, wazazi wengi wanapendelea kuleta usasa katika daras. Lakini changamoto moja kubwa inayokabili elimu nchini Senegal ni kutafuta msimamo wa wastani. Beryl Wambani, BBC.
Na sasa tuelekee huko huko nchini Senegal, tunajiunga na Juliet Kamotho, afisa wa masuala ya uhamasishaji na mawasiliano kutoka shirika la wataalam wa elimu wanawake Afrika FAWE, linaloshughulikia haki ya elimu kwa wasichana lenye makao yake makuu mjini Nairobi, Kenya. Karibu sana Juliet. Labda tuanze, mambo gani makubwa yamejadiliwa leo katika huo mkutano?
Ndiyo Zuhura, nipo. Mambo yale makubwa yamejadiliwa katika mkutano huu, la kwanza ni kuhakikisha kuwa kila shirika, kila country iweze kuongezea dhamana ya fedha katika ministry ya elimu. Hivi sasa vile wanasema tuongeze 20% katika ile national budgeting iende katika elimu. Na mambo mengine ambayo yametazamia ni kwamba Swala la watoto katika kila level ya kudevelop kwao, wanasema tuzingatie mambo fulani kama vile kuhakikisha kuwa mazingira yenye wanasomea iko safe, waangalie pia ile curriculum wale watoto wanasoma iwe ambayo haiegemei upande mmoja, kuonesha kuwa ni kama kijana wa kiume wanapewa umbele kushinda kijana wa kike.
Wa kike.
Sasa hivi
Juliet, unadhani manake jambo moja hapo tumeambiwa kwamba kuna kuchangishana fedha hapo kwa ajili ya elimu. Kwani unadhani mpaka sasa bara la Afrika bado linakuwa tegemezi katika sekta ya elimu?
Kwa kweli ni kuwa pale tupo sahii milioni 9 million girls bado hawajaweza kupata elimu. Na pia vile tumeona namba zingine zikiambiwa ni kuwa milioni 264 ya watoto globally bado hawajaweza kupata elimu. Na kati ya hao 264, about 61 million ni wa Afrika. Hivyo inaonyesha kuwa bado kuna kazi imebaki kufanywa ya katika elimu, na sana sana katika areas zenye zinaonekana kuwa na vita, zingine zinaonekana kuwa hazina watoto ili waweze kusoma.
Naam. Naam. Naam, naona hapo unapotea kidogo, lakini tumesikia yote. Huyo ni Juliet Kamotho kutoka shirika la wataalamu wa elimu wanawake Afrika. Na sasa tuelekee katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Tunaye Aidan Eyakuze, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Twaweza linaloshughulisha na masuala ya elimu kwa nchi za Afrika Mashariki. Karibu sana Aidan. Nadhani umemsikia Juliet hapo, lakini pamoja na mambo mengine, mkutano huu unalenga kupata fedha karibu dola bilioni 2.
Asante sana.
Unadhani hizi fedha zitatumika kwa kitu gani? Kwa nini kunahitajika fedha?
Unajua Zuhura, mahitaji ya elimu barani Afrika ni makubwa sana. Kama ilivyokuwa nasema Juliet, watoto milioni 9 wa kike hawajapata elimu. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa na yazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Hapa Tanzania kwa mfano, nilisoma tafiti ambayo inasema kutoka Policy Forum kwamba watoto milioni 1 au zaidi wanaingia shuleni kila mwaka. Kwa hiyo wanahitaji madarasa, wanahitaji madawati, wanahitaji walimu ili waweze kupata elimu iliyo bora. Kwa hiyo naona hizo fedha ambazo zinachangishwa zitaenda kuweka miundombinu ili watoto wanaoongezeka waweze kupata elimu.
Aidan, tuzungumzie mitaala. Inaonekana kuwa ni tatizo kubwa sana katika mifumo ya elimu, na kama Juliet alivyotaja, nini tatizo kuhusiana na hii mitaala? Kama ina tatizo haiwezi kubadilishwa?
Kubadilisha mitaala, unajua mitaala inafundisha rika zima la taifa manufaa, maarifa, uelewa, ujuzi wa kuweza kuendeleza hilo taifa lenyewe. Kwa hiyo kubadilisha mitaala kidogo ni kama kumchukua binadamu na kumnyonya damu na kuweka damu aina nyingine. Kubadilisha mitaala sio jambo dogo, lakini kasi ya mabadiliko katika uchumi na sayansi na teknolojia ya dunia inasababisha tujitathmini. Je, mitaala hii ambayo wanapewa watoto wetu inakidhi mahitaji ya uchumi na
Aidan Eyakuze huyo mkurugenzi mtendaji wa shirika la Twaweza akiwa katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Naona hapo amekwama kidogo, lakini si haba, tumepata maelezo ya kutosha. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wachimba migodi takriban 950 wamekwama katika mgodi nchini Afrika Kusini kufuatia kukatika umeme uliosababishwa na mvua kubwa. Wamekwama tangu Jumatano usiku. Hata hivyo, msemaji wa mgodi huo wa Sibanye Stillwater amesema kuwa wachimbaji hao hawakuwa hatarini na kuwa wanapokea maji na chakula. Juhudi zinafanywa kurejesha umeme katika mgodi huo, lakini bado haujatosha kuwarudisha wachimbaji hao.
Mashirika matatu makubwa ya habari nchini Kenya bado yamefungwa licha ya agizo la mahakama kuwa yafunguliwe mara moja. Matangazo yalikatishwa siku ya Jumanne walipokuwa wakijaribu kupeperusha hewani sherehe ya kujiapisha urais kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Serikali ilitaja sherehe hiyo kuwa uhaini. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameongoza maelfu ya watu waliotoa rambirambi zao kwa msanii maarufu Mowzey Radio. Radio mwenye umri wa miaka 33 alikuwa amelazwa hospitalini bila fahamu baada ya kupigwa na watu katika mgahawa mmoja wiki iliyopita. Museveni amemtaja mwanamuziki huyo kuwa kijana mwenye kipaji kikubwa na mcheshi. Polisi wamewatia nguvuni watu kadhaa kuhusiana na rabsha zilizosababisha kifo chake. Wataliban hivi sasa wanafanya harakati zao wazi kabisa kwa 70% ya nchi ya Afghanistan. Kwa miaka mingi wanamgambo hawa wamekuwa wakipata mafanikio, lakini hii ni mara ya kwanza kupatikana maelezo kuelezea kwa nini kuweko kwao kote nchini. Mtandao wa waandishi wa habari wa BBC wamezungumza na zaidi ya vyanzo vya habari 1200 wa eneo hilo katika kila wilaya, yaani wilaya 399 nchini humo, na kupata taswira halisi ya mashambulizi yote ya wanamgambo hao katika kipindi cha miezi mitatu. Matokeo yake yanaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 15 wanaishi katika maeneo haya yenye rangi ya machungwa hapo unayoiona, ambayo yanadhibitiwa na Taliban. Sehemu zilizokoza rangi sana mara nyingi huwa zinaathiriwa na mashambulizi ya Taliban. Aulia Atrafi na mpiga picha Shuaib Sharif wamepata fursa ya kipekee kuingia katika jimbo la Helmand lenye hatari kubwa.
Huyu ni Malik, ana umri wa miaka 11 na yumo katika huzuni na hata hawezi kuzungumza na sisi. Alikuwa akicheza katika bustani yao alipopoteza miguu yake na rafiki yake kutokana na bomu la Wataliban lililotegwa chini ardhini. Leo hii Malik anaweza kutembea tena kwa mara ya kwanza tangu kutokea kwa mlipuko huo.
دا ماشومان، دا کوچنیان.
Watoto huwa wanaogopa sana ifikapo usiku. Ni maisha ya kutisha, tuko jahannam. Hali ni tete, tunaishi kwa saa na dakika, tumekuwa kama wafu walio hai.
Mwaka uliopita madaktari katika hospitali hii ya Msalaba Mwekundu katika mji wa Lashkargah waliwawekea viungo vipya takriban watu 1000, kuanzia wakongwe hadi watoto. Fujo haichagui. Helmand ilikuwa makao ya jeshi la Uingereza nchini Afghanistan. Mamia ya wanajeshi waliumia kuilinda mitaa hii, lakini tangu kuondoka, nusu ya jimbo hili limeangukia mikononi mwa Taliban na vurugu imeenea. Eneo la mstari wa mbele liko kama dakika 10 tu kutoka hospitali hii, na ni nadra sana kwa waandishi wa habari wa kimataifa kufika hapa. Wanajeshi wanasema wanamgambo wako karibu sana na hutukana, lakini leo hilo halitoshi.
We just got fired at by the Taliban from that direction, and now the police are returning the fire.
Tumeshambuliwa na Taliban kutoka upande ule na sasa polisi wanafyatua kujibizana.
This is their front line.
Hapa ni mstari wa mbele na unahisi hali ni tete. Ijapokuwa tunaambiwa kawaida huwa ni kimya saa za mchana, lakini ufyatuaji hali ni tofauti. Licha ya hatari ya kuulinda mji wa Lashkargah ni muhimu sana. Ikiwa utachukuliwa basi itakuwa ni jimbo hili zima. Na kamanda wa kikosi hiki anashughulika vilivyo. Huyu ni mtu kwa utani wanamuita mkomeshaji, Terminator, nusu mtu na chini ya sare yake nusu mashine.
د سر کونۍ مو په اصطلاح د شا حصه والوته، بیخي له منځه ولاړې.
Sehemu ya nyuma ya kichwa changu lilipuliwa kwa roketi.
نو بیا هغه و چې زه په هغه وخت کې زما راپور مرکز ته خبر شو چې په همغه ګړي وخت چې زه زخمي وم، پروت وم.
Wanajeshi walisema nimekufa papo hapo na ndugu yangu akaja kuchukua mwili wangu. Lakini madaktari wakagundua ningali hai, wakaunganisha kichwa changu kwa chuma.
که څه هم زه په زړه کې ډېر بیداره وم، پوهېدلم، خو هغه زه هغه راپور ما خپل اورېدی چې زما د مرګ راپور یې ورکړي.
Baada ya muda nikakanyaga tena bomu lililotegwa ardhini na hapo nikapoteza miguu yangu. Lakini hapa Afghanistan kwa sasa hakuna wakati wa kamanda kubakia nyumbani.
وخت تېرېدو سره په نورو موضوع کې هم په بیا بیا وختو پښې مو کښته سولې. نو دا د افغانستان شرایط دا پېښېږي، دا شیان راځي.
Jimbo hili limekuwa vitani kwa kipindi cha miaka 17. Helmand inavuja damu na watu wake wanahisi wamesahauliwa.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mkutano wa wadau wa elimu kimataifa umeanza hii leo mjini Dakar nchini Senegal. Mkutano huu umejumuisha wajumbe kutoka mashirika ya kimataifa ya kutetea haki, taasisi na mashirika binafsi ili kutafuta fedha za kuwekeza katika sekta ya elimu kwa nchi zinazoendelea. Harakati za Wataliban nchini Afghanistan zinafanyika wazi kabisa kwa 70% ya nchi hiyo. Wapiganaji wa Taliban wamefanikiwa kufanya mashambulizi yao, lakini sasa kwa mara ya kwanza yamepatikana maelezo ya kina ya shughuli zao nchini humo. Je, kumpiga mtu kofi ni kitendo cha ugaidi? Wiki ijayo binti kutoka Palestina wa miaka 16 atafikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Israel kwa mashtaka mbalimbali ya kiusalama baada ya kunaswa kwenye video akimwasha kofi mwanajeshi wa Israel. Video hiyo iliyonaswa na mama wa binti huyo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na wote wakakamatwa. BBC imefuatilia.
Nabi Saleh ni kijiji kidogo nchini Palestina katika ukanda wa Magharibi. Hapa watu wamekataa utawala wa Israeli na kwa baadhi ya Waisraeli wao ni magaidi. Mwanajeshi wa Israeli alimpiga risasi usoni Muhammad Tamimi mwenye umri wa miaka 15. Risasi yenyewe ilikuwa ya chuma lakini imefunikwa na mpira. Madaktari walitoa kutoka kichwani, lakini pamoja na sehemu ya fuvu la kichwa. Familia ya Tamimi sasa ndiyo inaongoza maandamano kijijini. Wengi wamekamatwa kwa makosa ya kiusalama. Muhammad alipelekwa hospitalini baada ya kupigwa risasi katika maandamano ya tarehe 15 Disemba. Ahed Tamimi, binamu wake mwenye umri wa miaka 16, aliwaambia wanajeshi wawili wa Israeli waondoke nyumbani kwao. Alimpiga kofi mwanajeshi mmoja aliyejaribu kumfukuza. Na baada ya video kusambaa, Ahed pamoja na mamake aliyenasa video hiyo walikamatwa. Sasa wanashtakiwa kwa makosa ya kiusalama.
We are resisting.
Tunakataa, na hilo ni jukumu la binti yetu pia. Hatuwezi kumpa adui wetu ua la waridi wakati anakuja kutuua.
Kama Wapalestina wengine wanaoishi ukingoni mwa magharibi ya mto Jordan, Ahed Tamimi anashtakiwa katika mahakama ya kijeshi ambayo mara nyingi inawapata wote na hatia. Zaidi ya Wapalestina 300 wanahudumu vifungo kwa makosa ya kiusalama. Baadhi ya Waisraeli hawapendezwi na hatua ya kuwakamata watoto, lakini wengi wanaamini anahitaji kuadhibiwa pamoja na familia yake.
Ingekuwa ni mimi, angekuwa hospitalini sasa. Kwa kweli hakuna ambaye angeweza kunizuia. Ningemgonga usoni.
Hakuna juhudi zozote za kuleta amani zinazoendelea kwa sasa, wala hakuna dalili za juhudi zozote kuanza upya. Siku za usoni za kizazi kijacho zitakuwa na changamoto si haba. Bila mabadiliko katika pande zote, hatari ni kuwa huenda vurugu zikazidi katika ukingo huu wa magharibi wa mto Jordan. Dayo Yusuf, BBC.
Watu ambao hurundika vitu wanahitaji usaidizi. Hii ni kulingana na maofisa wa afya hapa Uingereza. Wanasema huenda ikawa ishara ya matatizo ya afya ya akili na pia ni hatari kwa usalama. Katika matukio mengi, mamlaka za baraza hapa Uingereza zina jukumu la kuwasaidia wanaorundika vitu. Esther Kahumbi anaarifu kuhusu mradi wa kipekee unaoendeshwa hapa London.
This is my bedroom.
Sarah ambaye hataki kutambulishwa ana msongo wa mawazo. Ameishi kwa miaka katika mtego wa dunia inayokumbwa na fujo za kila mara.
I don't want to even acknowledge that there's an outside when my bedroom looks like this.
Sitaki kukiri kuwa kuna maisha huko nje wakati chumba changu kiko kama hivi.
Anarundika vitu kama sabuni, mafuta, dawa ya meno na kadhalika. Vitu alivyonunua akitumai zitamsaidia kujihisi vizuri.
Yeah. No, that's right.
Nilikuwa naenda dukani kununua kitu kama chakula au chochote kile. Narudi nyumbani nikiwa na raha kweli kwamba nimevinunua. Kisha huwa sina hata nguvu ya kuvitoa kwenye mfuko, na hiyo ikawa inatokea kila mara.
Lakini sasa anashiriki katika mradi unaoendeshwa na shirika kwa jina Mind. Mshauri ambaye ni rafiki wa kumsaidia kuacha kurundika vitu anafanya kazi na Sarah.
Wote ambao nimekumbana nao, kama wangekuwa na uwezo wa kubadilika, tayari wangekuwa wamebadilika.
Kurundika vitu kunazidi kuonekana kama hatari kwa usalama. Huduma ya wazimamoto Uingereza inaonyesha kwa nini. Katika sekunde 90, moshi na moto unasambaa katika nyumba iliyorundikwa vitu na wazimamoto watakuwa na wakati mgumu kuweza kumwokoa yeyote kutoka hapa.
Hiki ndicho chumba alikorundika vitu Sara, na mwishowe mshauri wake pia anashangazwa na hatua alizoweza kupiga.
I'm feeling quite emotional. You ready? Yeah, go on. Oh my God. I guess I used to think that I didn't deserve to live in a nice place and stuff.
Oh, hata siwezi kuelezea hisia zangu sasa.
And I do feel now, even through all the depression and stuff, I do feel actually I do deserve it to be nice.
Nilidhani sifaa kuishi mahali pazuri, lakini sasa licha ya msongo wa mawazo, naona kweli naweza kuishi.
Kwa sababu ya mabadiliko wanayoshuhudia kwa Sara, baraza zingine Uingereza sasa zinalenga kutoa msaada sawia na huu kwa wakazi wake. Esther Kahumbi, BBC.
Na tumekuuliza wewe huwa unarundika nini? Tuanzie Fauzia Abbas Isa Wasongea, yanasema kutunza vitu kwa muda mrefu kuna faida kwa vizazi vijavyo, na pia hutunza kumbukumbu ambazo watu wengine husahau na huweka historia. Magulu Mingi John wa Mwanza anasema hili halinishangazi, kwani kuna baadhi ya nguo ninazo hadi sasa, lakini nilizinunua tangu zama za Rais Mwalimu Nyerere. Na David Jackson anasema la, mimi mwenyewe nimerundika makaratasi tele kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa twende viwanjani. Kamati ya kimataifa inayosimamia Olimpiki IOC imeshutumu uamuzi wa kubatilisha marufuku ya maisha dhidi ya wanariadha wa Urusi 28 kwa kosa la utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku. Mahakama inayosikiliza malalamiko katika michezo ilibatilisha hukumu ya IOC ambapo wanariadha hao walishutumiwa kutumia dawa hizo katika Olimpiki ya majira ya baridi mwaka 2014. Wanariadha wengine 11 wamekutwa na hatia, lakini pia wamepunguziwa adhabu. Kamati hiyo imesema kuwa kesi 28 hazikuweza kuonyesha ushahidi wa kutosha dhidi ya wanariadha hao. IOC sasa imetishia kukata rufaa kwa hukumu hiyo na kusema kuwa haina maana kwa wale walioondolewa makosa watapewa mwaliko kushiriki mashindano ya mwaka huu. Klabu ya West Ham imemsimamisha kazi kwa muda mkurugenzi wa usajili wa wachezaji Tony Henry kwa madai kuwa alisema klabu hiyo haitawasajili tena Waafrika. Gazeti la Daily Mail liliripoti kuwa Henry alisema kuwa wachezaji kutoka Afrika wanazogo sana wakikosa kuwa kwenye timu. Lakini katika taarifa yao, West Ham imesema kuwa hawaruhusu kamwe ubaguzi wa aina yote na kwa hiyo wamechukua hatua ya haraka kufuatia uzito wa suala hilo. Shirikisho la soka England pia limesema litafungua uchunguzi kamili. West Ham imesema Henry amesimamishwa hadi uchunguzi kamili na wa kina ufanywe na kuongeza kuwa jamii yao inajumuisha wote licha ya kabila, rangi, dini na ulemavu. Tugusie kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani CHAN, ambako ishabainika kuwa fainali ya Jumapili inawakutanisha wenyeji Morocco na Nigeria. Morocco walilazimika kuingia muda wa ziada kuwaondoa washindi wa zamani Libya kwa mabao 3-1. Na katika nusu fainali nyingine iliyochezwa hapo jana Jumatano, Nigeria walijitengea nafasi katika fainali kwa mara ya kwanza kabisa kwa kuicharaza Sudan bao 1-0. Sudan na Libya watakutana kumtafuta mshindi wa tatu. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa hebu tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Naona imepita hapo haraka. Kwa habari hizo tuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.